Kwa vijana wenzangu, tumekuwa na wimbi la vijana wanakaa mtaani, wanakaa wanabwabwaja bwabwaja, lakini yuko one of kijana mmoja anaitwa Dotto Magari. Mimi nimemuinspire mpaka naye ameingia kwenye mtandao, ameweka wazi kwenye media. Aliwahi kuwa mwizi, alifungwa, aliingia kwenye changamoto zote hizo, lakini kupitia mimi akaona hapana, Mwijaku anachokifanya hiki ni kizuri, nitapata riziki. Akaacha wizi, kaacha, alifungwa kabisa, akapata msamaha, akarudi mtaani, akaamua kufanya vile Mwijaku anavyofanya, kufanya kupromote vitu, kufanya vitu vizuri. Kwa hiyo mimi nimemfungulia njia. Familia yake, wazazi wake wananishukuru, wanakwambia Mwijaku, tunashukuru umemtoa mtoto wetu kutoka kwenye tabia mbaya, sasa hivi amekuwa anaaminiwa na watu, which is very good. Sasa nakukaribisha tena Dotto Magari. Mimi ninao uwezo na ninatangaza hapa, nitampa IST moja bure kwa gharama zangu. Nitakupa IST moja, nitakuja kukuunga na Rover X hapa taxi mtandao, uache kupiga kelele, uache kutokwa na jasho, upate kipato chako cha halali. IST moja shilingi ngapi? Milioni 15. Naomba nitafutie invoice ya kampuni yote inauza magari. Naomba niletee invoice ya milioni 15. Nasimama hapa, sina uongo. Nitalipa milioni 10, nitalipa mimi milioni 7. Pesa zangu zingine ambazo nitaziongezea nitachukua kwenye makampuni yangu mengine, milioni 15 nimchukulie gari. Na nitapenda endapo ikitokea nafasi ya kumkabidhi gari, basi nije nimkabidhi pale kwenye ofisi za Rover X. Nitanunua kwa gharama zangu. Makofi kwangu. Atajiunga na taxi mtandao Rover X, ataanza kupata vipato vyake vya halali, vipato vyake vya kawaida, na nitamfundisha kazi zinazofanya, kwa sababu baada ya kuiga mazuri ninayofanya akajikuta anatangaza vitu ambazo nchi hairuhusu kutangaza, ambapo nilikuwa kosa lilikuwa la kwangu, sijampa training. Ndio maana unaona hata mkuu wa wilaya alimuita, alimwambia omba radhi kwa jamii, akaomba radhi. Kwa hiyo ili kumtoa kwenye misukosuko ile, mimi namnunulia IST ndugu yangu Dotto Magari, na kununulia IST mpya, ujiunge na Rover X sasa hivi uanze kufanya taxi mtandao uweze kupata kipato. Huku kipato ni kikubwa mno, makato ni madogo. Hawa ni wazalendo wa kweli, wamezingatia vipato vyetu. Lakini kubwa zaidi pia, nisiishie hapo, vijana wengi tumekuwa tunacheza kamari, gambling. Kwa nini unajua vijana wanacheza kamari? Mwandishi wa habari anaweza akanijibu mtu, kwa nini vijana wengi wamejiingiza kwenye kamari? Unaweza kujua kwa nini? Kwa sababu ajira zimekuwa ndogo. Ujio wa Rover X maana yake tunaenda kuongeza ajira, na kama tunaongeza ajira tunakwenda kuwaondoa vijana kucheza kamari. Sasa wanaingia kwenye Rover X, wanaanza kujisajili, wanafanya biashara ya taksi mtandao, wanapata pesa. Kwa hiyo niwaambie pia ndugu zangu ambao mnashiriki kucheza kamari, vilio vyenu mlikuwa mnasema ajira, mapato, kipato. Mimi rafiki yangu yuko bwana mmoja nilisafiri naye kwenda Istanbul, Baba Levo, akaanza kuniambia Mwijaku, ajira zimekuwa ngumu, hata wenye ajira wanatulipa kidogo, hatuwezi kukizi mahitaji, nina watoto huku na watoto huku na watoto huku. Sasa Rover X imekuja, najua ana gari, ana ST, mwambie dereva wako aje ajisajili Rover X. Mapato yatakuwa makubwa, lakini zuri zaidi maendeleo na maamuzi ya kutoa pesa. Anaweza akaamua kutoa pesa wakati wowote, muda wowote, pale unapohitaji pesa yako. I'm so proud of Rover X. Jambo kubwa ambalo mmelifanya, mimi nimelipenda, naomba niwe mkweli. Haya makampuni ya mtandao, taxi mtandaoni yamekuwa kero. Mmeona watu waligoma, madereva hawa waligoma kwa sababu ya tozo ambazo hazina msingi, makato ambayo hayana msingi. Ila najua kwa nini walifanya vile, sio wazalendo, hawaheshimu jasho la Mtanzania. Nyinyi mnajua maisha yetu yalivyo, mnajua lifestyle zetu. Mimi ukitoa shilingi 150, 200, unajua mtu anaishi kwa mlo wa 150, asubuhi anakula muhogo na chai. Unaponikata 150 unaingiza eti inampa bonus msafiri. Unaniumiza mimi dereva. Nyinyi mmeliona hilo, kwetu hakuna tozo zisizokuwa na mpango. Tukisema Mburahati makato yetu ni shilingi 100, ni shilingi 100. Kuwe na jamu, kusiwe na jamu, kuwe na mvua, kusiwe na mvua. Hii ndio Rover X Tanzania. I'm so proud of you. Leo na kesho nitakaa ni inadi Rover X. Na leo watu wengi wanajiuliza mbona amekuja na Feza Kessy? Ni swali kubwa. Nimekuja na Feza Kessy, binti ambaye ni msanii mzuri, anaimba, ametoa hit song yake, lakini anashiriki kwenye tamthilia ya Chanda, tamthilia ambayo inafanya vizuri DSTV. Kwa nini nimeambatana naye? Huyu ana maisha mazuri, ana gari, anakaa pazuri, lakini ni mvivu wa kudrive. Saizi hapa na wakati naonana naye naambia Feza, njoo tukutane Clouds tukafanya jambo letu 1 2 3 4. Ananiambia siwezi kudrive na nipo nahangaika na taxi mtandao zinakuja. Ametumia almost lisali moja Teksi na anaziona zipo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nikamwambia suluhisho limepatikana, Feza. Sasa hivi chukua simu yako, download application ya Rover X. Muda wowote 24/7 taxi inaelekezwa hadi ulipo. Kama upo Mburahati itakufuata Mburahati, kama upo Mwenge itakufuata Mwenge. Na kujua wewe mtu wa mambo mengi, Feza, una safari nyingi za usiku, nazurura naye sana huyu. Kwa hiyo ile mizururo yetu, kuna mizururo mingine hauhitaji kuwa na gari yako. Ukipita mtu anakuona, hawa waandishi waone hivi hivi hapa. Wapo huyu Bongo 5 Rick Media, Samisago, wapo hapa kimya, lakini waone unaingia kwenye nyumba yako na nini. Watakuzoom Mwijaku ile Mwijaku, wanazoom hadi namba. Lakini imekuja Rover X na wapisha tu bila kunijua. Naingia, nafanya yangu, Feza unaingia sehemu zako, unafanya yako, unatoka bila kupata heka heka zozote. Maana yake hao waandishi muda mwingine wanatuharibia. Akiliona gari imepaki nyumba ya wageni analizoom, hata lizoom ili gari la Mwijaku kafuata nini kwenye hiyo hoteli. Lakini angalia taxi mtandao imekuja Rover X. Naingia muda ninaotaka, natoka muda ninaotaka. Na waomba madereva wa Rover X, hii ni onyo uwafikie. Madereva ambao watatumia application ya Rover X, heshimuni privacy za watu. So umenibeba mimi Mwijaku, umenipeleka sehemu, nimeingia nyumba ya wageni na kuita unitoe, basi ukae ndo wewe kwa media. Nimembeba DC, kaingia na Feza hotel fulani. Kaingia, hapana. Na waombeni sana tutunze privacy za watu. Rover X imekuja kuwa mkombozi kwetu na sisi tunakwenda kunufaika. Tutalipa kodi, lakini jambo zuri kuliko yote ni hii, ni uwekezaji wa kizalendo. Ndugu zangu waandishi wa habari, sina mengi ya kuongea manake nimehemewa kwa furaha. Tunakwenda kupunguza wingi la vijana wa mtaani. Tunakwenda kupunguza wimbi la vijana wasiokuwa na ajira. Mjabata, eh? Na niwaambie leo hapa naomba nichukue maamuzi ya kutangaza ofa ya kwangu mimi. Sasa hivi Mtanzania yote anaangalia hii clip. Ukidownload application ya Rover X ukainstall kwenye simu yako, ukirequest safari, ukiingia kwenye button yako ya kurequest, ukiingia ndani, anza na neno Mwijaku, unapata 10% off. Kwa hiyo kama safari yako ilikuwa shilingi 5,000 utalipa 4,500. 10% off. Ukirequest tu wewe andika pale mbele Mwijaku. Na hiyo hasara usikii kwenda kwa nani? No, Rover X ndo anaikava. Sio useme tumuumize dereva apata saa, hapana. Dereva pesa yake itakuwa pale pale na wewe ofa yako iko pale pale. Kwa hiyo ukidownload application ya Rover X sasa hivi ukaitumia, ukaingia pale unataka kurequest, anza na Mwijaku. Ukishaandika Mwijaku, endelea mambo yako, 10% off. Naomba iende mpaka Desemba ishe, kwa sababu hii ndio kipindi cha holiday. Naomba iende mpaka Desemba tuimalize. Ikiwezekana tuwape na Januari, uchumi wa Januari na ujua. Kwa hiyo mimi safari zangu sasa hivi zitakuwa comfortability. Nitaingia kokote muda ninaotaka. Ndugu zangu waandishi wa habari, baada ya kusema hayo, asanteni sana kwa uvumilivu wenu, asanteni kwa kuja. Mimi ndio DC Mwijaku. Kazi yangu kuhakikisha wazalendo wanapokuja kuwekeza na washika mkono ili kuweza kukuza uwekezaji. Hawa ni wazalendo wa kweli ambao Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anajua uwekezaji wao. Asanteni sana.